Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa ni juu ya nani kurisi mikoba ya Paul Makonda na Anamringi Macha. Swali hili ndilo linalofanya macho na masikio ya wana CCM na Watanzania kuelekezwa katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM. Vikao hivyo vinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, na Chama cha Mapinduzi wametoa taarifa hiyo rasmi ya kwamba vikao hivyo vinaanza siku hii ya leo. Kupitia mitandao ya kijamii, Chama cha Mapinduzi wametoa taarifa hiyo kuwajuza wanachama ya kwamba leo vinaanza vikao rasmi vya chama, huku kukiwa kuna shauku ya kutaka kufahamu nani anakwenda kuchukua nafasi ya Paul Makonda. Na taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi inasomeka kama ifuatavyo: Rais Dr. Samia kuongoza kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa siku ya leo Jumatano tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Lakini hawajaishia hapo, wametoa taarifa nyingine na kuwataka wajumbe wote kukaribia kikao hicho ambacho kinafanyika Dar es Salaam, kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa. CCM kuendelea kuonesha ukubwa wake, wajumbe kukutana Dar es Salaam. Kama walidhani Chama cha Mapinduzi CCM kimelala, basi futa kabisa hilo, kwa kuwa vikao ndiyo msingi wa chama chochote cha siasa, viwe vya kikanuni ama maalum, na wakati sasa umefika wa kuendelea kuwadhihirishia Watanzania ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Hatujawahi kubahatisha, kukosea wala kwenda kinyume na matakwa ya katiba yetu kwa maslahi mapana ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Huu ndio wakati mwingine tena wa wajumbe kuonesha kuwa CCM inalea, ina watu, ina kila aina ya kile wanachokihitaji Watanzania kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Wajumbe karibuni jijini Dar es Salaam kwa kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa kitakachoongozwa na mwenyekiti na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ni leo Jumatano tarehe 3 saa 10 jioni jijini Dar es Salaam. CCM imara, tunaendelea na mama, kazi iendelee. Hii ni taarifa ya Chama cha Mapinduzi kuwataka wajumbe kuhudhuria kwenye vikao hivi siku ya leo. Vikao hivyo vinakutana kukiwa na nafasi nne wazi za wajumbe na wa sekretarieti baada ya waliokuwa wakiongoza kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Ungependa kufahamu nafasi hizo ni zipi? Moja kwa moja ni kwamba nafasi hizo ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara, katibu itikadi, uenezi na mafunzo, lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yani UVCCM na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya chama hicho. Kwa upande wa Fakii Lulandala aliyekuwa katibu mkuu wa UVCCM ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, lakini pia Gilbert Kalima aliyekuwa katibu mkuu Jumuiya ya Wazazi akiteuliwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Lakini kwa upande wa nafasi ya katibu itikadi, uenezi na mafunzo aliyekuwa nayo Paul Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, huku Anamringi Macha aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara yeye akiteuliwa Machi 12 mwaka huu kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na tayari alikwisha apishwa. Ingawa ndani ya chama hicho kuna nafasi nne zinazohitaji kujazwa, lakini mijadala ya wana CCM na Watanzania imejikita zaidi katika nafasi hizo za Makonda na Macha, hasa kutokana na umuhimu wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Nafasi aliyoiacha Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam inaonekana kuwa ni ya moto zaidi, yaani nafasi hii ni ya moto zaidi, na baadhi ya makada wa chama hicho wanatajwa kuwa wanaweza kuiziba nafasi hiyo. Lakini katika kuonyesha bado Chama cha Mapinduzi haijapata mtu wa kumudu nafasi hiyo tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia ashike wadhifa wa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi takriban miaka 3 nyuma, nafasi hiyo imeshakaliwa na makada wanne na aliyehudumu muda mfupi zaidi ni Makonda akihudumu miezi 5 takribani siku 160. Wengine ambao wameshika wadhifa huo ndani ya miaka 3 ni Humphrey Polepole ambaye yeye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba, lakini kabla ya hapo, baada ya kutoka kwenye nafasi hiyo ya ukatibu na uenezi, alibaki na nafasi ya mbunge, lakini baadaye akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania Malawi kabla ya kuhamishiwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Lakini mwingine ambaye amekaa kwa muda mrefu ni Shaka Hamdu Shaka ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro ambaye alichukua nafasi ya Humphrey Polepole. Lakini baada ya hapo kuna Sophia Mjema ambaye amekaa kwenye nafasi hiyo kwa takriban miezi 10 na siku kadhaa, ndipo nafasi yake ikachukuliwa na Paul Makonda ambaye amekaa kwenye nafasi hiyo kwa muda wa miezi 5 tu. Wanaotajwa kuwa huenda wakapata nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi hiyo ni waliowahi kuwa wakuu wa mikoa Amos Makalla ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini katika mkeka huu ambao umetoka juzi amewekwa pembeni, na taarifa kutoka Ikulu inadai ya kwamba atapangiwa majukumu mengine. Ally Hapi ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara pamoja na John Mongella ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia naye katika mkeka uliotoka amewekwa kando na atapangiwa majukumu mengine kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu. Mongella na Makalla waliachwa kwenye nafasi hizo katika mabadiliko aliyoyafanya juzi Rais Samia Suluhu Hassan alipoteua, kutengua na kuhamisha wasaidizi wake mbalimbali. Taarifa ya Ikulu ilieleza wawili hao watapangiwa kazi nyingine, lakini wengine ambao wanatajwa kuwa na uwezekano wa kuvaa viatu vya uenezi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania wa CCM UWT Jokate Mwegelo pamoja na mkuu wa wilaya ya Momba Kenani Kihongosi aliyewahi kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Wakuu wa mikoa Anthony Mtaka ambaye ni mkuu wa mkoa wa Njombe pamoja na Martin Shigela wa Geita nao wanatajwa katika nafasi hizo hususani za uenezi. Duru za kisiasa zinawaona Makalla na Mongella, mmoja wao anaweza kuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara na mwingine katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi kutokana na haiba zao za umri. Hawaonekani zaidi kwenye uenezi kutokana na kiti hicho kuhitaji zaidi vijana, na hilo linathibitishwa na watangulizi karibu watano waliopita. Na hii ni taarifa kubwa leo, Chama cha Mapinduzi wanakutana kufanya mkutano huku kukiwa kuna shauku kubwa ya watu kutaka kufahamu nani ambaye atarisi kiti cha Paul Makonda pamoja na Anamringi Macha. Swali hili ndilo linalofanya macho na masikio ya wana CCM na Watanzania kuelekezwa katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM vinavyoanza siku hii ya leo, watu wakitupa macho kuona nafasi ya Paul Makonda nani anakwenda kuchukua, lakini pia maamuzi ambayo yatafanywa kwenye vikao. Una nafasi ya kutuachia maoni yako na mtazamo wako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.